Tumefahamiana vizuri? Fasaalahu, akamuuliza akamwambia, ma baluna, tuna jambo gani sisi ewe Ibrahima ibnu Adham? Hata liyawm nad'u Allah wa lam yastajibu du'aana, mpaka leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukubalii dua zetu, kwamba sisi hapa tulipo tuna uwezo wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku kucha, tunasali na kuamka ili Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yetu, lakini matatizo yetu hayafanyaje? Hayaondoki. Akamwambia, fama baluna, tuna nini sisi? Hata nad'u Allah fala yustajab lana, mpaka tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hatukubali maombi yetu, hatujibu maombi yetu. Ibrahima ibn Adham akasema, lianna qulubukum matat bi'ashara asbabi matat bi'asharati ashiyai, ni kwa sababu nyoyo zenu zimekufa katika mambo 10. Tumeelewana vizuri? Na haya mambo haya ndiyo ambayo wewe unatakiwa ujikague. Je, umo katika mambo hayo? Na kama umo katika mambo hayo, basi ujue kwamba na fursa pekee ulionayo sasa ni fursa ya kubadilika. Tumeelewana vizuri? Ni fursa ya kufanyaje? Ni fursa ya kubadilika, ili wakati utakapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutatulie shida zako na akukidhia haja zako, basi dua yako iweze kupokelewa. Jambo la kwanza alilosema Ibrahima ibn Adham akasema, araftumullaha walam tuti'uhu, mmemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hamkutaka kumtii. Nani asiyemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baraza yetu hapa? Nani asiyemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jilsa yetu, kwamba yeye yupo? Yeye ndiyo sababu ya wewe kuwepo katika dunia hii. Yeye ndiyo sababu ya afya ulionayo sasa. Yeye ndiyo sababu ya riziki ambayo unaimiliki sasa hivi. Yeye ndiyo sababu ya nguvu ulizonazo sasa ambazo amemnyima mtu mwingine na akakupa wewe. Yeye ndiyo sababu ya kukufanya wewe kuwa ni binadamu. Alikuwa na uwezo wa kukufanya wewe kuwa kama mnyama, lakini amekujalia wewe kuwa kama binadamu. Hivi kaakili tu ni wewe mwenyewe kwamba uliweza kujitoa katika tumbo la mama yako, uliweza kujitengeneza katika tumbo la mama yako? Haiwezekani. Lazima atakuwepo yule ambaye ameweza kukutengeneza mpaka umefika hapo ulipo, wa huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliwafisha wale ambao waliokuwa katika matumbo ya mama yao kabla ya kutoka duniani, lakini aliwafisha wale ambao siku ya kwanza wanatoka duniani tu pale pale wakafariki, lakini akakufanya wewe kuwa ni hai. Araftumullaha walam tuti'uhu, mmemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hamkutaka kumtii. Kumtii vipi? Katika yale aliyoyaamrisha na kuacha yale ambayo aliyoyakataza. Lakini waaraftumur rasula walam tattabi'u sunnata, mmemjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hamkutaka kuzifuata sunna zake, hamkutaka kufuata utaratibu wa maisha yake aliyotufundisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sibabu lmuslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu mwenzako ni ufasiki, ni uovu, wa qitaluhu kufrun, lakini pia kumpiga vita na kumuua ni ukafiri. Leo tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, leo tunafanyiana ufasiki, tunatukanana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote uwapo, na pindi unapolifanya jambo baya, basi hakikisha baadaye unafuatishia jema, ili lile jema lije kufuta lile baya ulilolifanya.
Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Lakini leo tunafanyaje? Hatumchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamcha Mwenyezi Mungu, unaonyesha sura ya kumcha Mwenyezi Mungu unapokuwa mbele za watu, lakini unapokuwa peke yako unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapofanya baya, bisharti lazima ufuatishe jema lije kufuta mabaya uliyoyafanya, lakini wewe bado unaendeleza mabaya siku baada ya siku. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia njema. Jiulize, leo unaishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema? Wewe sio chanzo cha kukata udugu, wewe sio chanzo cha kufanya husda, wewe sio chanzo cha jamii yako kuipotosha, wewe sio chanzo cha kukata udugu. Wewe na jirani yako leo hamuongei. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, naishini na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Lakini Bwana Ibrahima ibn Adham anasema wa araftumul qur'ana wa lam ta'malu bihi, na mmeitambua kwamba Qur'ani yale maneno yaliyomo mle ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamkutaka kuifanyia kazi. Namna gani ya kuifanyia kazi? Qur'ani inakuamrisha uache zina, lakini wewe bado unafanya nini? Bado unafanya zina. Qur'ani inakuamrisha usiwachukie wenzako, binadamu wenzako, lakini wewe bado unawachukia binadamu wenzako na Waislamu wenzako. Qur'ani inakuamrisha utengeneze udugu, lakini wewe udugu wako bado unatafuta sababu na kutengeneza sababu za kuukata. Qur'ani inakuamrisha usiishi kwa fahari, wala tamshi fil ardi, wala tamshi fil ardi marha, usitembee katika ardhi kwa mikogo, lakini wewe bado unatembea katika ardhi kwa mikogo. Qur'ani inakuamrisha usimfanyie fahari mwenzako, lakini wewe bado unamfanyia fahari mwenzako, aidha kwa maumbile ulionayo au kwa mavazi ulionayo au kwa uchumi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Qur'ani inasema wala tahasadu, wala msifanyiane husda, lakini sisi bado tunafanyiana husda wenyewe kwa wenyewe. Qur'ani inazungumza ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na muongee maneno yalo ya kweli, lakini sisi bado hatumchi Mwenyezi Mungu na wala hatuongei maneno ya kweli, tunasema uongo. Qur'ani inakwambia kwamba kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini leo sisi ndio ambao tunaamrishana mabaya na tunakatazana yalo mema. Niliwahi kutoa mfano hapa, ni harusi gani ya asiyekuwa Muislamu ambayo nyinyi mmepata kushuhudia, au sherehe ya asiyekuwa Muislamu wakaitwa mashoga? Lakini leo sisi ndio tunawakaribisha hawa katika majumba yetu. Mabinti zetu wanayafanya haya katika majumba yetu, na viongozi wanakithiri hata kutoa vibali haya yafanywe katika milango yao, katika maeneo yao. Viongozi Waislamu, jamii yetu ya Kiislamu, wanaokwenda kushuhudia hapo ni Waislamu, mabinti wa Kiislamu. Fasal nafsak, jiulize nafsi yako ikiwa kama utaondoka ghafla tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchukua, ni yepi yatakuwa majibu yako katika haya maovu utakayokuwa umeacha? Ni yepi yatakuwa majibu yako katika haya maovu ambayo wewe umetoa pesa yako na kushuhudia? Ni yepi yatakuwa majibu yako wewe kama Muislamu, kama kiongozi ambaye umetoa ruksa ya haya yafanyike? Idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmud, utakapolibeba jeneza la ndugu yako kulipeleka makaburini, basi tambua kwamba yawezekana baada ya kurejesha jeneza hilo, yawezekana likafuata jeneza lako kesho.
Ni wangapi waliopita katika nafasi hizo leo hatunao tena? Ni wangapi waliopita katika marhala ya ujana wakautumia ujana wao vibaya, leo hatunao tena? Ni wangapi waliopita katika maeneo hayo wakiwa ni viongozi, lakini leo hatunao tena? Ni wangapi walitumia nyadhifa zao vibaya, lakini leo hatunao tena? Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila nafsi lazima iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho yake. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika sisi ndiyo ambao tunawapa wahai, tunawahuisha wale waliofariki, lakini wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika yale yote ambayo walioyatanguliza pamoja na athari yake. Maana yake ni nini? Athari ni kama vile mfano wa mtu anatembea halafu akaacha alama kwenye mchanga, ile inaitwa nini? Inaitwa athari, kama wanavyosema wanazuoni katika ilmu alhadithi kwamba athari mfano wake ni kama vile unatembea katika mchanga halafu ukaacha ile alama ya unyayo wako. Maana yake ni kwamba kila jambo ambalo lilolifanya wewe, aidha kwa kutumia fikra yako ukaleta fikra mbaya, basi athari itakayotokana na fikra ile, hata kama wewe utakuwa umefariki, basi itaendelea kufanyaje? Utaendelea kuandikwa. Kama ni madhambi utaendelea kuyapata kule unapofanyaje, unapokwenda. Kama uliacha athari iliyokuwa njema, kwa kila hatua itakayokuwa ikifanyika, na wewe share unafanyaje? Unaipata share yako. Tumefahamiana vizuri? Ndiyo maana kwa kulizingatia hili utaona Sayyiduna Ibrahima alayhi salatu wassalam alisemaje? Alisema kuwaambia watoto wake, inna Allaha qad istafa lakumud-dina, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini, amekuchagulieni mfumo wa maisha, amekuchagulieni ustaarabu uliokuwa mwema kwa manufaa ya maisha yenu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ili hali ninyi ni nani? Ninyi ni Waislamu. Am kuntum shuhadaan, sikia kauli, am kuntum shuhadaan idh hadara Yaquba al-maut, am mlikuwa ni mashahidi wakati Sayyiduna Yaquba alayhi salatu wassalam amehudhuriwa na alama zinazoonyesha kwamba yeye anakwenda kumaliza maisha yake ya dunia. Qala libani, alisema kuwaambia wanaye, aliwaita akawaambiaje? Madha taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun, kwamba tutaendelea kumwabudu Mola wako wewe na Mwenyezi Mungu Allah ambaye ni Mola wa baba yako Ibrahima pamoja na Ismaila na Ishaqa ilahan wahid, Mwenyezi Mungu mmoja pekee, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tutakuwa tumejisalimisha, kwa maana tutakuwa ni Waislamu. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini Sayyiduna Ibrahima aliwaambia wanaye? Kwa nini Sayyiduna Yaqubu aliwaambia wanaye? Ni kwa sababu ya kuhofia athari itakayotokana na matendo yao baada ya kuwa wao wamefanyaje? Wameondoka katika dunia hii. Sasa wanahofu kwamba ni watu gani wamewaacha, wanakaa nao, ni watu gani waliowaacha? Je, ni wazuri watayaendeleza yale waliokuwa wanayafanya, au wameacha rasilimali watu iliyokuwa mbovu, wataendelea watakuja kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au watayafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hajayaamrisha, ili wasije wakapata ile athari ya matendo yatakayotokana na matendo ya watu walioacha katika dunia. Sasa wewe kiongozi, wewe Muislamu, wewe baba, Wewe mama, umewaacha watu wa namna gani? Kwa nini unaridhi aasiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo ambalo wewe una mamlaka nalo? Kwa nini unaridhi aasiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya mlango wako? Kwa nini unaridhi aasiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya jamii yako? Hawa watoto watakuwa ni watoto wa namna gani ikiwa haya utaendelea kuyaruhusu baada ya miaka 5 au miaka 10? Idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmul, utakapolibeba jeneza la ndugu yako kulipeleka makaburini, basi tambua kwamba baadaye wewe litafata jeneza lako wewe. Tumefahamiana vizuri? Walakin Ibrahima ibn Adham anaendelea kusema kwamba wa akaltum ni'amillah, mnazila neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tuaddu shukra, na wala hamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekujalia afya. Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu kama afya, lakini ni lini umekaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wako ambao leo ukitembelea hospitali ndio utajua umuhimu wa afya ni nini. Tumefahamiana vizuri? Wako ambao leo wako hospitali hawajitambui, hawawezi kuinuka, hawamtambui anayekuja kuwaangalia, lakini chakula ambacho walichokuwa wanakipenda leo hawakili kutokana na maradhi. Na wengine wanalishwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia mipira. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia afya hiyo, unamshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, wako ambao wanazitumia afya zao vibaya katika kwenda kuuza miili yao. Wako ambao wanazitumia afya zao vibaya katika kwenda kuwadhulumu watu na kuwaibia watu. Wako ambao wanazitumia afya zao vibaya katika kuendeleza fitina na chuki katika jamii yao. Wa akaltum ni'amillahi, na mnakula neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam tuaddu shukurahu, na wala hamzingatii shukurani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo anasema laiti tutayafanya basi tutaongezewa ziada, anasema la in shakartum la azidannakum, laiti mtamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi atakuzidishieni. Umepata neema ya mtoto, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu anapata neema ya mtoto, shukurani yake ni kwenda kufanya birthday na kuwaita mashoga kwa vizawadi vidogo vidogo tu alivyo. Wewe una maskini gani? Umepata ujauzito na umekaa kwa muda wa miezi 9. Ni nani ambaye aliyeweza kukulinda katika afya yako hiyo mpaka unajifungua katika hali ya usalama? Mpaka leo unaona shukurani ni kwenda kuweka mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hauzingatii neema, mwisho wa siku unazaa mtoto, halafu baadaye mtoto yule ndiye anayekuja kuwa balaa kwako wewe, yeye mwenyewe, lakini pia katika jamii ambayo inamzunguka. Akaltum ni'amillah, mnakula neema za Mwenyezi Mungu, wala mtuaddu shukra, na wala hamzingatii namna gani mnaweza kumshukuru. Ni wangapi leo wanasaidiwa na binadamu wenzao, lakini bado wanashindwa hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo anaweza akatokea mtu katika familia amejaliwa roho nyepesi ya kujali ndugu zake na akawasaidia, lakini hao hao ndugu ndio mnageuka na kuanza kumpiga majungu na fitna na hasad. Leo watu wanashindwa kusaidiana. Mtu anaona akimsaidia ndugu yake ndiyo itakuwa sababu ya kugeukwa na kufanyiwa ufisadi na fitna. Watu wanakimbiana.
Yaani kwamba sisi imefikia mahala tunakimbiana wenyewe kwa wenyewe, na kuna wakati mtu hana roho ngumu, roho yake laini nzuri nyepesi, lakini ndugu tunamfundisha kuwa na roho ngumu na msusuwavu wa nyoyo, kwa sababu ya kutotekeleza shukurani juu ya yale ambayo tunasaidiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akaltum ni'amillahi wa lam tuaddu shukra, na mnakula neema za Mwenyezi Mungu na wala hamuzingatii namna ya kumshukuru. Lakini wa araftumul janna wa lam tatlubuha, mnajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia pepo na sisi hatutaki kufanya matendo ya kuitafuta pepo hiyo. Wa araftumun nara wa lam tahrubu minha, lakini mmejua kwamba maovu, malipo ya yule atakayefanya maovu katika dunia hii, atakayeishi nje ya utaratibu wa maisha aliyoamrishwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo yake yatakuwa ni moto. Lakini bado hatutaki kuukimbia moto huo kwa kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Bado tunaendelea kuukimbilia kwa maana tunaupenda moto huo kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia. Lakini wa araftumu shaitana, mmemtambua kwamba shaitani yupo, wala mtuharibuhu, na wala hamkutaka kumpiga vita. Shaitani ni kila yule ambaye anayeamrisha jambo liko kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, watu wa namna hiyo wanayoyaamrisha hayo tumewapiga vita katika jamii yetu? Au ndio tunawafanya kuwa ni vipenzi wetu? Tumewapiga vita? Mfano mzuri ndio huu ambao tumeuongelea kwamba kiongozi anakwenda kutoa kibali cha kuruhusu mashoga wafanye sherehe yao katika mtaa, halafu mwisho wa siku sisi bado hatutaki kumpiga vita hata kumwajibisha. Tunamuona kwamba ni majukumu yake, jambo ambalo liko kinyume na kanuni za nchi, jambo ambalo liko kinyume na kanuni na misingi ya sheria ya dini yake, jambo ambalo liko kinyume na misingi ya dini yake na itikadi yake pia. Araftumu shaitana, mmewajua mashaitani ambao hao mashaitani wanaoyafanya hayo ni sehemu ya watoto wetu, ni sehemu ya raia wetu, ni sehemu ya wazazi wetu. Wala mtuharibuhu, na wala hamkutaka kuwapiga vita. Tunawafanya kwamba wao ndio marafiki zaidi na mashoga zaidi, jambo ambalo sasa na wao wanaona kwamba nafasi ya kutopigwa vita ndiyo wanaitumia kuyaendeleza haya katika nini? Katika jamii, bila kufikiria kwamba mtoto atakuja, watoto wetu wataathirika kwa kiwango cha namna gani iwapo wataendelea kuyaona haya kwamba ni mambo ya kawaida mbele ya uso wa macho yao. Tunafahamiana vizuri, mbele ya uso wa macho yao. Araftumu shaitana wala tuharibu, mmemjua shaitani na wala hamkutaka kumpiga vita shaitani huyo. Sasa ni sehemu ya kila mmoja kujitafakari. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajitafakari misingi ya imani yake ni ipi, na iwapo ataondoka katika dunia hii atamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala isifikie mahala ukajiona kwamba wewe hauwezi kuondoka. Hapana, zitakuja zama na wewe utafanyaje? Na wewe utaondoka. Tunafahamiana vizuri? Lakini je, ikiwa kama utaondoka, majibu yako yatakuwa ni yepi huko utakapokwenda? Mtume Sallallahu alaihi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa kama vile katika dunia hii mfano wake ni kama vile mfano wa nini? Wa mtu ambaye ni mgeni tu, kwamba unakwenda zako labda soko ya Buzebazeba, umefika Mujahidina, unasema ngoja nipumzike kidogo, na baadaye unafanyaje? Unaunganisha safari yako. Kun fi dunya kaannaka gharib. Lakini kila mmoja anatakiwa aishi kwa ihsani. Maana al-ihsani maanahu ihsani maana yake ni nini? Aliulizwa hili swali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jawabu likawa ni nini? Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe haumuoni kwa macho yako hayo na fikra yako, basi yeye anafanyaje? Basi yeye anakuona. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Tunafahamiana vizuri? Walakin wa'araftumul maut. Ibrahim ibn Adham anaendelea kusema wa'araftumul maut, na mmejua kifo, mmekitambua kifo, kwamba kila mmoja atakufa. Walam tastaidu lahu, na wala hamkutaka kujiandaa na kifo. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye yeye anafikiri kwamba ataishi milele, hakuna. Unaokitaka njia nyepesi ya kuamini kwamba wewe utaondoka, tazama mmea ambao umeupanda ukiwa kama punje ya muhindi, halafu baadaye unaenda unachomoza na unaumwagilia maji ili ukue, na baadaye unatoa mahindi mengine, kisha baadaye unayachuma yale mahindi, na ukishayachuma yale mahindi, maana yake ule mche umekwisha kazi yake. Kinachofuatia ni nini? Kinachofuatia ni kuutoa ule mzizi na kuuchoma moto, kwa maana kazi yake imefanyaje? Imekwisha. Wakadhalika anta ibnu Adam, na wewe mwanadamu, namna ulivyo, tazama ulikuwa wapi kabla ya kuwepo. Umeumbwa kutokana na tone la manii. Umefanyana? Umeumbwa kutokana na tone la nini? La manii. Kisha baadaye ukaingia katika tumbo la mama yako, ukageuka kutoka hali moja kwenda hali nyingine, ukazaliwa. Baada ya kuzaliwa ukanyonyeshwa, ukaanza kutambaa, ukasimama dede, hatimaye ukaja kuanza kujitambua na ukawa mkubwa. Mwisho wa siku na wewe unakuja, Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa hai, umeolewa na umeoa, na mwisho wa siku unazaa. Baada ya kuzaa kinachofuatia ni nini? Maana yake na wewe unakuwa dalili kuonyesha kwamba umekuja kumaliza nini? Unamaliza umri wako na maisha yako. Kwa hiyo kila mmoja anatambua kwamba na yeye atakufa, lakini ni wangapi tuliokuwa nao, tuliokuwa tunaishi nao, wazuri, waliosifika kwa wema, mambo yaliyokuwa mema. Leo tunakaa tunawataja na tunaendeleza yale ambayo walioyaendeleza katika mema. Na wangapi waliokuwa wabaya, walioishi kwa ufisadi, hawakumbuki isipokuwa kwa mabaya waliokuwa wanayafanya. Lakini leo wote hao hatunao katika dunia hii. Walakin lam tastaidu la, hamtaki kujiandaa kutokana na kifo. Hamtaki kujiandaa kutokana na nini? Qur'ani inaeleza wazi kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ametakasika yule ambaye ufalme uko katika dhati yake, umiliki wa mambo yote uko katika dhati yake. Nani? Alladhi khalaqa almauta wal hayata, ambaye ameumba kifo na akaumba maisha. Kabla ya wewe kuwepo ulikuwa haupo, maana yake ulikuwa ni mfu tu, unahesabika kwamba mfanyaje, haupo. Lakini baadaye ukaja ukawepo, akakuumba, ukazaliwa, ukaishi. Sasa ikiwa kama utayatambua hayo yote, kullu Dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Umejiandaaje na safari hii? Je, umeacha ufisadi uliokuwa unafanya? Umeacha maasi uliokuwa unayafanya? Umeacha fitina uliokuwa unaifanya? Umeacha husuda na chuki ulizokuwa unazifanya? Wa araftumul mauta walam tastaidu la, na mmekitambua kifo na ilhali hamtaki kujiandaa na kifo hiyo na safari hiyo. Wal mautu kasun, kifo ni kinywaji, kila mmoja, fakullu wahidin sharibun, kila mmoja atakinywa tu. Kila mmoja atafanyaje? Kila mmoja atakinywa. Lakini wadafantum mautakum, na mmewazika mauti zenu, ndugu zenu mliokuwa mnaishi nao, ndugu zenu mliosoma nao, ndugu zenu mliokuwa mnacheza nao, ndugu zenu mliokuwa mnakaa na kuzungumza nao, ndugu zenu pengine mlikuwa mnajifunika shuka moja, ndugu zenu ambao mlikuwa hamfanyi majambo mpaka muwaite mshirikiane nao. Walam ta'tabiruhu, na wala hamkutaka kuyazingatia hayo. Wangapi tumewazika? Hakuna familia ya Muislamu hata mmoja kusema kwamba hii familia tangu imeanzishwa hakuna aliyeondoka katika familia hiyo. Wengine mmefiwa na waume zenu, wengine mmefiwa na wake zenu, wengine mmefiwa na watoto zenu, wengine mmefiwa na ndugu zenu wa karibu. Lakini mwisho wa siku, wadafantum mautakum, mmewazika mauti zenu, mmewafikia kwenye udongo. Walam ta'tabiru, na wala hamkuzingatia. Kwa nini mmewazika watu hao? Kwa nini wameondoka? Ni kwa amri yao au kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ninyi mtaishije? Lakini baya zaidi, wantabahtum min naumikum washtaghaltum an uyubi nnasi ghaira uyubikum, na mmeamka katika usingizi wenu na mkajishughulisha na aibu za watu na mkaacha kujishughulisha na aibu zenu. Leo Waislamu tuna hali mbaya mno ambayo ni zao la unafiki, kwamba unaweza ukawaona watu wamekaa sehemu ambao mnacheka nao vizuri, mnapanga nao sala safu moja katika sala, mnashirikiana katika mambo, lakini ukiwapa mgongo ndio hao hao wanageuka wanaanza kukusema vibaya. Wantabahtum min naumikum, mmeamka kutoka katika usingizi zenu mlizokuwa mmelala, kutoka katika vifo hivyo. Washtaghaltum an uyubi nnasi ghaira uyubikum, na mkazishughulisha akili zenu na fikra zenu na macho yenu na midomo yenu katika kuzungumzia aibu za watu na mkaacha kuzizungumzia aibu zenu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairaka fadhkur uyuba nafsak, utakapotaka kutaja na kuzungumzia aibu ya mwenzako, basi kabla haujaitaja zungumza kwanza aibu yako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Nur, kama sijakosea, kwamba innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim, hakika wale ambao wanaokaa na kuwatungia watu tuhuma za uongo kwa lengo la kutafuta umashuhuri na wakidhani wao kuwachafua wengine ndio wao kupata umashuhuri na umaarufu na heshima, lu'inu fi dunya, wamelaaniwa wapi? Wamelaaniwa duniani. Leo kuna mtu anaweza akakuona Umesimama tu barabarani au unaongea na mtu moja kwa moja anakupa tuhuma hiyo. Tena Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yarmuna almuhsanat, amewataja wale wanawake waliohifadhika, walioamua kujihifadhi wakiamini kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu anawaona. Hawakujihifadhi kwa kutafuta heshima kwa watu, bali wamejihifadhi kwa kutafuta heshima kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hawa ndio waathirika wakubwa, hawa ndio wanaonyanyasika zaidi na vitendo hivi. Ndio maana wametajwa katika nini? Katika Qur'an, almuhsanat, alghafilat. Hawa wanaowatengenezea tuhuma hizo, lu'inu fi dunya, wamelaaniwa katika nini? Katika dunia. Kwa hiyo hata wewe ukiona kwamba una nafsi ambayo kazi yako ni kumchafua mwenzako tu kwa tuhuma za uongo, jua kwamba lu'inu, umeingia katika kundi la wale waliolaaniwa katika nini? Katika dunia. Mwenyewe ujihesabu kwamba umo katika hao. Sasa maana yake ni nini? Haya ambayo tuliyoyazungumza ndiyo leo maharibiko makubwa katika jamii yetu ya Kiislamu yamekithiri. Na kuna mtu unaweza kumsikia, yule bana, yule kaenda kumuoa yule, sumbua tu, gharama ataweza zile, kakaa kijiweni, gharama ataziweza zile. Ya khrabaitaka ya magnun. Huyu wakati anakuja kuoa alikwambia umchangie mahali, lakini kama unaona hawezi, kwa nini usimsaidie kama ni ndugu yako Muislamu? Sasa unakuta watu wanachupa mipaka katika ile, wanasema wanasheria, katika zile makasidu shariatul islamia, miongoni mwa makusudio ya sheria za Kiislamu na malengo yake, hifdhi a'rad nasa, ni kuhifadhi heshima za watu. Ndio maana ukimdhalilisha mtu lazima uadhibiwe. Bakora ngapi? 100, si ndivyo? Mzinifu anapigwa bakora ngapi? 80 jalda. Bakora ngapi? 80. Tumefahamiana? Huyu ni yule ambaye hajaoa wala hajafanyaje? Hajaolewa. Sasa ikitokea mtu amemtupia mtu tuhuma ya zina na uchafu wa zina, alafu ikathibitika kwamba tuhuma zile ni za uongo, huyu mtu kama hajaoa, maana yake ile hukumu aliyotakiwa kubeba huyu anaibeba nani? Anaibeba yeye. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekwenda kuporomoa heshima ya utu wa mtu katika nini? Katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na kila jamii ya husuda na shari katika jamii yetu. Baada ya kusema hayo,